Ni siku nyingine ya Machi 20, ewe mwanamichezo popote ulipo, karibu sana kwenye Sports Recap ya FGTV, tujadili yote ya kimichezo ambayo imechomoza duniani kote. Tuna mengi ya kukujuza, kubwa zaidi hapa nyumbani tutajikita kuangazia taarifa kuhusu Rais wa TFF Wallace Karia toka ingia madarakani, mafanikio yake makubwa licha ya wadau wa soka kwa siku za hivi karibuni kumkosoa kutokana na hali ambazo zinaendelea. Lakini huko barani Ulaya tutagusia pia taarifa kuhusiana na nyota klabu ya Barcelona Lamine Yamal kusema kwamba wao wanachukua UEFA Champions League. Karibu sana. Mimi ni Victor Lusega, nipo na Kiepo Benedict ambaye yeye atahakikisha uchambuzi wa haya matukio yote tunajadili ipasavyo. Bana Kiepo, habari ya kwako bana?
Salama bwana, kwema.
Kwema bana. Ramadhani vipi na Kwaresma?
Tunashukuru Mungu tunapona.
Maana wewe umekaa kisheshe lakini pia kumbe ni Mkristo.
Yeah, of course tunashukuru Mungu.
Sawa.
Tunaendelea na mwezi mtukufu wa Ramadhani ili katika wakati huu pia tutumie kutubu na kumwomba Mungu atujalie mwisho mwema.
Sawa.
Yeah.
Basi tuanze rasmi uchambuzi wa taarifa zetu za kimichezo tukianzia hapa nyumbani Tanzania kuangazia taarifa zote ambazo zimechomoza. Kubwa zaidi tuanze na taarifa kuhusiana na rais wa TFF Wallace Karia. Toka ingia madarakani ameonekana kuwa ni rais ambaye amepata mafanikio makubwa sana licha ya wadau wa soka kwa siku za hivi karibuni kumkosoa kutokana na baadhi ya maamuzi ambayo amekuwa akiyafanya. Tuanze kumgusia Wallace Karia.
Yeah, of course Wallace Karia ambaye amekuwa ni wakati bora sana. Karia toka ameingia madarakani pengine ndo president ambaye ameweza kutupush kwa namna moja au nyingine. Hata ambavyo mara kadhaa tumeshuhudia watu tukimpigia chapuo. Hata aliposhinda kiti cha rais kwa awamu nyingine pia tulifahamu kwamba ni mtu ambaye alistahili kuweza kurejea tena. Mpaka sasa tunaona ni miongoni mwa wajumbe wa kamati tendaji ya CAF. Kwa kwetu sisi of course jambo ambalo limetuonyesha namna gani amekuwa akipiga hatua.
Jambo ambalo amelipata hivi karibuni. Bora.
Tunapozungumza mafanikio chini ya Wallace Karia, watu wanaweza wakajiuliza sana. Unajua mafanikio wakati mwingine ni subjectivity. Yaani unajua kuzungumza mafanikio, kila mtu ana engo yake ambayo anaweza kuizungumza. Mwingine anaweza kusema Wallace Karia hajakuwa na mafanikio, mwingine anaweza kusema kwamba Wallace Karia ana mafanikio. Lakini kwangu mimi Karia ni miongoni mwa marais wa shirikisho la mpira TFF ambaye yeye amejitengenezea uniqueness. Unajua amepita marais wengi sana. Ya kabla yake tumeshuhudia mwendelezo bora ya kutoka kwenye mpira wetu huu. Yes, kulikuwa na maendeleo fulani fulani baadhi ya maeneo ambayo yamekuwa yakidhihirisha hivi. Of course kwa wakati wake ndo kuna vituo vingi sana vya kukuza vipaji vimejengwa ya pale Tanga, ukienda pale Kigamboni pale, ukienda Karume unakuta kuna vituo vingi ambavyo vimejengwa, pengine wakati ambao hata baadhi ya waandishi wakubwa wa soka barani Afrika walipopata nafasi ya kutembelea waliona yes, ni kitu kikubwa.
Vya kukuza vipaji ambavyo vimejengwa. Vimejengwa.
Na hiki ambacho amekifanya Wallace Karia imepunguza ile cost. Unajua kwa mfano zamani ilikuwa training ya wachezaji wa national team wakishaitwa tunatumia uwanja wa timu ya taifa. Yaani tunalazimika kutumia, ndo sehemu ambayo at least baadhi ya wachezaji wametoka katika mataifa mbalimbali, ndo pitch ambayo wana feel kuweza kuitumia, na hata pia level ya michuano ndo pitch ambayo wana feel kuweza kuitumia.
Unaweza kaonekana.
Sasa pale ni mjini pia, unajua wachezaji wanatakiwa kukaa sehemu ambayo hakuna distraction, yani sehemu ambayo imejificha. Lakini tunaona currently wako pale Tanga wakijiandaa na mchezo dhidi ya Morocco. Kwa hiyo unaona faida ambayo wameipata.
Ameipata. Tunaweza tukasema Karia aliona mbele zaidi.
Of course, yes, aliona wanahitaji vituo vingi. Leo kuna timu nyingi sana hizi za under 17, under 20. Vijana wengi wako TDS huko katika program za kukuza mpira wa miguu hapa nchini. Lakini tuzungumze chini ya Wallace Karia tumeweza kuhost AFCON chini ya miaka 17 nadhani tulihost hapa nchini. Kwa hiyo chini yake yeye tumeweza kufanya hilo jambo. Lakini chini ya Wallace Karia tumefanikiwa pia kuwashawishi wadau mbalimbali, tumeweza kuhost, tunajiandaa kuhost 2027 AFCON. Japo kwa kushirikiana, lakini naweza kusema kwa wakati wake yeye amepigana pia na kitu kikapatikana.
Sahihi.
Lakini pia mambo yakienda vizuri tunaweza kuhost CHAN pia mwaka huu, mwezi ukifika mwezi Julai tunaweza tukahost CHAN pia. Lakini kama haitoshi, chini ya Wallace Karia Tumefuzu AFCON mara tatu.
Mm.
Yeah, tumekwenda 2019, yeah, 2019 tumekwenda mara baada ya takriban miaka 30 huko kupita.
Ni hatua kubwa sana, kitu ambacho hatujai kukifanya. Mm. Mm.
Tukakwenda 2019 mara ya kwanza. Tukapambana tukaenda tena hapo 2023. Lakini uzuri ni kwamba tumeweza kufuzu tena.
Mm.
Kwa hiyo pale Morocco 2025 tutakuwa tupo tena tunakwenda kucheza tena.
Mm. Tupo tena. Mm.
Sasa unajiuliza hivi vyote vimetokana nini? Hivi vyote vimetokana na njia bora ya kuweza kusimamia.
Mm.
Unajua kuna wakati watu wanakosoa. Unajua wakati wa Rais Karia ndio wakati ambao nchi imefanya jitihada ya kutafuta wachezaji wenye asili ya Tanzania.
Mm. Ya Tanzania sasa.
Wanakwenda nchi fulani kuangalia wachezaji wenye asili hiyo. Watu wanakosoa wanasema kulikuwa hakuna jitihada za kukuza wachezaji wa ndani, lakini jitihada zilikuwa ni kutafuta wachezaji ambao kutoka mataifa mengine ili waje kutusaidia.
Mm. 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 Wanasi. Mm.
Nasema kulikuwa sawa, kama hizo jitihada zimekuja zimetusaidia, then kuna jambo la kukosoa.
Mm. Mm. Hamna.
Wachezaji wapo wengi ambao walikuwa na asili ya Tanzania, mbona mamlaka zilishindwa kuwashawishi waje kuitumikia Tanzania?
Mm.
Of course unaweza ukasema yes, yeah, wakuwa na willing, lakini chini yake haya mambo yote yamefanyika na yamewezekana.
Na unakuta wachezaji wenyewe wanakuwa na wili.
Kwa hiyo inawezekana Rais Karia anaweza akaondoka kwenye madaraka, lakini niseme ukweli, hakuna rais wa TFF ambaye amewahi kupita aliwahi kufanya hiki ambacho Wallace Karia amekifanya katika wakati wake, na hii ni legacy ambayo sidhani kama kuna rais ambaye anaweza ameweza kufanya yani at least nusu ya hiki ambacho Karia ameweza kukifanya.
Mm. Mm. Amefanya Karia. Mm.
Kwa hiyo for the coming generation kwenye uongozi wana kazi ya kufanya mbele ya Rais Wallace Karia ambaye ameshajitengenezea profile yake kama akiwa kiongozi mwenye dhamana ya mpira nchini kwetu.
Mm. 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 Na tunaweza tukamwona katika nyanja za juu zaidi katika kwenye shirikisho la mpira barani Afrika CAF, kwa sababu tunaona hii inaweza kupitia kuwa mjumbe inaweza ikafungua fursa nyingine kwake.
Yeah, of course haya mambo yanaanza taratibu.
Mm.
Unajua, nilikuwa naangalia interview yake moja, anasema yeye pia alikuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa TFF.
Mm. Mm.
Wakati ule pia yeye akiwa mjumbe wa mkutano mkuu wa TFF alikuwa anaona kuna mambo yanafanyika kwenye shirikisho.
Mm. Mm. Kipindi kile yupo Mzee Tenge.
Yes, alikuwa hapendi.
Mm.
Kwa kuna wakati alikuwa anashauri, kuna wakati alikuwa anafanya hivi, yes, vinapuuzwa.
Mm. Mm. Na kuna vingine vinachukuliwa, vingine vinapuuzwa. Mm.
Kwa hiyo bila shaka ile kukaa kwenye, na yeye anasema wapo marais ambao walimkuta yeye yupo kwenye mjumbe wa mkutano mkuu wa TFF, lakini still walikwenda wakashinda urais, wakaenda, yeye akasubiria mpaka wakati wake, mwisho wa siku akaweza kufanikiwa, akakaa.
Mm. Ujumbe. Mm. Mm.
Sasa leo tunaona ni ndio mwenyekiti wa CECAFA, lakini ndiye miongoni mwa wajumbe wa kamati kuu tendaji ile ya shirikisho la soka barani Afrika.
Mm. Mm.
Kwa safari inaanza taratibu.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku hata kesho akienda kujaribu bahati yake kwenye level ya bara, bila shaka anaweza akafanikiwa, kwa sababu kwa sisi wa Tanzania, kwa sisi hapa Tanzania kwenye swala la uongozi wa football tumeona Engineer Hersi Said ametangulia.
Mm. Anaweza akafanikiwa. Anaenda na evidence ya mafanikio. Mm. Mm.
Ni mwenyekiti wa chama cha vilabu barani Afrika.
Mm.
Of course anafanya vizuri. Kwa watu wanaona kwamba yes, kuna mtu ambaye yupo kutoka Tanzania.
Mm. Sana.
Kwa hata kesho atakapokwenda mtu mwingine kugonga mlango, milango pia inaweza ikawa imefunguka, na mwisho wa siku tukaona tukapiga hatua katika nyanja mbalimbali za kiutendaji kwenye mpira wetu.
Mm. Inakuwa rahisi. Mm. Sawa, basi na kwa taarifa yetu mie, taarifa nyingine tukisalia hapa hapa nchini Tanzania kuangazia taarifa nyingine ambayo kuhusiana, tumeona kwa siku za hivi karibuni aliyekuwa msemaji wa klabu ya Young Africans Haji Manara aliitisha press ambayo kuna vitu alivizungumza, lakini wadau wa soka wanajiuliza kwamba nani alimtuma Haji Manara kuitisha ile press, na ukizingatia kwamba yeye kwa sasa hivi ni kama mtu ambaye hana sauti kabisa. Mm.
Ana sio hana sauti tu.
Mm.
Kwa sasa hivi hahusiki chochote na klabu ya Yanga.
Mm.
Labda kama ni brand ambassador, ni kama mwanachama, kama ni shabiki of course, lakini yeah, kuna wakati huwa natamani sana vitu kama hivi vitokee ili sasa tuone msimamo wa klabu ukoje.
Shabiki. Mm. Mm. Mm.
Nilitarajia au nilitegemea au ninategemea pia kwa siku za usoni kauli itoke ndani ya klabu ya Yanga kwamba hatumjui mtu huyo, kwa sababu hizi scenario zinaonekana kama kuna mtu
Mm. Mm. Mm.
Alimtuma.
Kama kuna mtu hivi alimtuma kuja kuzungumza na alizungumza kwa niaba ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo kwa chochote kile, kwa sababu yeye hahusiki chochote ndani ya klabu ya Yanga, yeye mamlaka ya kuambia mashabiki wa Young Africans wanapaswa kuchangia.
Japokuwa na tuweke clear hii, japokuwa alivyoitwa pale yeye hakusema direct kwamba yeye katumwa na nani.
Of course mi nasema najaribu kusema yani hapa hatusemi kama ametumwa na mtu, ila tunajiuliza kama hakutumwa na mtu, mamlaka ya kuzungumzia issue serious kama hii ya klabu ya Yanga, Haji Manara yeye alitoa wapi? Yeye hahusiki chochote na klabu ya Yanga, yeye alitoa wapi hii mamlaka ambayo amekuwa nayo? Kuna vitu amevizungumza ambavyo inadhihirisha ni msimamo wa klabu ya Yanga. Yani ukizungumza kwenda CAS, kuambia mashabiki wachangie ili tupate pesa ya kwenda kushtaki.
Na pengine Haji Manara alifuata ile baada ya kuona kwamba vitu ambavyo vinaendelea, naye akaamua kupita mule mule.
Ndio maana sawa, yeye kuwaambia mashabiki wa klabu ya Yanga wachangie kwamba wachangie kwenda kuipeleka timu kupeleka shtaka CAS, yeye kama nani ndani ya klabu ya Yanga?
Hatuwezi tukasema ni msimamo moja kwa moja wa Yanga.
Je, ule ni msimamo wa klabu ya Yanga ambao kwamba kweli klabu ya Yanga inahitaji ichangiwe kupeleka kesi CAS? Yani sijajua kama kuna sehemu Yanga wamesema wanahitaji kuchangiwa ili wapeleke kesi.
Sidhani haipo.
Yeah, of course sasa ile kile ambacho alikwenda kukizungumza mbele ya press, Haji Manara alikitoa wapi? Kwa hiyo kunasema kwamba nilitarajia au natarajia kwa siku za usoni labda Yanga waje waseme okay, clear kwamba hakuna mahusiano yoyote kati ya kile ambacho Haji Manara alikizungumza na msimamo wa klabu.
Nadhani wa klabu husika.
Yeah, nadhani huyu ndio utakuwa na
Na nadhani kwa siku za nyuma Engineer Hersi alishawahi kutoa tamko kwamba Haji Manara sisi tunamtambua afisa habari wetu ni Ally Kamwe mara baada ya kumaliza kile kifungo chake ambacho alikuwa anakitumikia.
Chake. Na alisema Haji Manara ni mwanachama tu wa kawaida.
Wa kawaida.
Sasa kweli hii nchi au hii kwenye hii dunia ya mpira wa miguu kila mwanachama aweze kufanya kile ambacho anakifanya, tunaweza kufika kweli? Kama tunawavuruga watu kwenye kuongoza mpira.
Hapana.
Wakati mwingine hatuoni watu kama kina Haji Manara wanaoweka pressure kubwa kwa viongozi ambao pengine nao wanafanya maamuzi kwa pressure. Leo mtu kama makamu wa rais wa klabu ya Yanga Arafat Haji anapitia pressure kubwa sana kwenye hii scenario ambayo imetokea. Wakati mwingine huwa anapenda kusema Engineer Hersi wanampaka matope tu kwenye hii hali inayoendelea, kwa sababu kiongozi mkubwa yeye kwenye football kama yeye sidhani kama anaweza akatia baraka.
Fanya kitu kama hicho.
Na wakati mwingine nasema tu kwa sababu atafanyeje, ndio nyumba yenyewe ipo katika hali hiyo. Lakini mimi ninaamini kwa moja kwa moja ipo haja ya klabu ya Yanga kuweka clear juu ya hili jambo, kwa sababu sio afya. Leo Haji Manara ana nguvu kwenye mpira wa Tanzania, tunafahamu. Atatokea mtu mwingine pia mwenye nguvu kwenye mpira huu wa Tanzania, naye aseme jambo, mtafanyeje vitu vyenu? Leo mmesema mashabiki wachangie, twende tukailipie klabu, kuilipia Yanga iende kasi.
Yanga kasi.
Kesho huyu mtu huyu akiwa mashabiki leo wakati mashabiki huyu mtu kesho akasema mashabiki msiende uwanjani kwa sababu Yanga inatufanyia 1 2 3. Mtamlaumu nani kama hamjaweka clear kwenye hili jambo? Kwa nadhani ufike wakati watu wafahamu hizi mamlaka au taasisi ni kubwa kuliko mtu yoyote yule. Yaani taasisi ni kubwa kuliko mtu yoyote duniani. Kwa wakati mwingine watu wanapaswa kutofautisha ukubwa wa mtu mmoja na ukubwa wa taasisi.
Na taasisi.
Mtu atapita lakini taasisi itabaki pale pale.
Lakini taasisi itabaki pale pale.
Kwa kwenye scenario kama hizi nadhani ni wakati ambao pia wanaweza kujiuliza pia kama hiki ambacho Haji Manara yeye alikifanya kilikuwa kinaambatana au kilikuwa kina mahusiano ya moja kwa moja na maamuzi au na mawazo ya klabu ya Yanga. Yeah.
Sawa, basi na kwa taarifa yetu hamia katika anga za kimataifa kuangazia taarifa nyingine ambazo zimechomoza nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, kwa siku ya jana tuligusia taarifa kuhusiana na timu ya taifa Cameroon. Kuna scenario ambayo ilitokea na hatimaye mchezo ukachezwa sare ya 0-0. Pengine wazungu wanakuaga na kauli moja, when you plan to fail, you fail to plan. Tuweke sawa kwamba ukishindwa kupanga, umepanga kushindwa. Ni kama Cameroon sasa kile ambacho walikipanga ndio hicho ambacho kimetokea.
Yeah, unajua kwenye hii hatua ya unajua kwenye level ya mpira wa Afrika kuna matukio mengi ambayo yatatokea, sio kwa sababu ya kwa mfano jana tunazungumza Kameruni ambao Walishindwa kuwasili mapema Eswatini.
Mm.
Unajua Eswatini na Cameroon of course far sana, kwenye ubora ni mbali sana.
Mm. Ni mbali sana. Mm.
Na kama ninaamini kama Cameroon wangefanya maandalizi vizuri wakafika vizuri mapema, naamini wangepata matokeo mbele ya Eswatini.
Mm. Mm.
Lakini baada ya matokeo, kocha wa Cameroon baada ya ile sare ya 0-0 alitoka hadharani akasema, kwa wakati post match conference alisema hii timu ya taifa ina matatizo mengi sana.
Mm. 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 Mengi. Mm.
Yaani kuna matatizo mengi sana ambayo yanaizonga hii timu ya taifa. Kwa hiyo ni wakati viongozi wanapaswa kuangalia.
Mm.
Na hii kidogo amezungumza kwa kuweka akiba kwa sababu anajua namna ambavyo rais wa shirikisho alivyo, yeah, of course alivyo na hasira na alivyokuwa na maamuzi ya hasira wanaitoa kwa aliyozungumza kwa kuweka akiba.
Mm. Ni kibarua chake hicho. Mm. Muda wote kibarua kinaweza kikawata nyasi. Mm.
Kwa hiyo nadhani Cameroon kwenye hili walijifelisha wao wenyewe. Wakati tunawatazama Cameroon, kuna scenario imewakuta Angola wakati wanaenda Libya kwenye mechi yao.
Mm. Mm. Mm.
Ya, unajua Angola walipaswa kufika uwanja wa ndege wakaguliwe, then wapate nafasi ya kwenda kucheza, wakuweza kutrain majira ya saa 9 hivi, ya saa 9 kitu kama hicho.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unaambiwa wameanza kukaguliwa kutoka majira hayo ya saa 9, yaani wameanza kukaguliwa hadi muda umepita wa kutrain, yaani muda wa kutrain umewakuta airport bado wanakaguliwa, sijui mambo ya ubalozi na nini, wanakaguliwa hadi muda ukapita kabisa.
Mm. Mm. Bado wanakaguliwa. Wanakaguliwa. Mm. Wenzetu wamepatwa na nini? Mm.
Wamefika hotelini muda umeshaenda, maanake wamekosa training session. Kwa wanakwenda kucheza na Libya wakiwa wamekosa training session.
Mm. Training session.
Kwa haya mambo kwenye mpira wa Afrika bana, yanatokea sana na sometimes huwa yanasababishwa na timu yenyewe ya taifa kama ilivyo kwa Cameroon, lakini pia yanasababishwa na wenyeji wa mchezo husika.
Mm. Mm. Mm.
Na unaenda mbali, huenda waziri wa michezo wa Cameroon anahusiana na Eswatini, labda kuna namna ambavyo walichezesha, ni kitu ambacho pia unaweza ukakifikiria, lakini sio rahisi.
Mm. Mm. Sio rahisi. Mm.
Yeah, kwa hiyo nadhani ni ndio mpira wetu wa Afrika kivyetu vyetu. Yeah.
Sawa. Basi tuhamie sasa barani Ulaya kuangazia taarifa nyingine kutokea huko barani Ulaya. Kubwa zaidi ni katika klabu ya Barcelona ambapo nyota wake Lamine Yamal kinda huyu kabisa, yeye amesema kwamba anadhani, anafikiria kwamba Barcelona kwa msimu huu wanaweza wakachukua ubingwa wa UEFA Champions League.
Yeah, of course. Yamekuwa ni wakati bora sana kwao.
Mm.
Wamekuwa na nyakati nzuri kwenye michuano yote ambayo wamecheza. Mpaka sasa wana makombe mawili kabatini.
Mm.
Ya makombe ya mashindano ya ndani kwa maana ya Spain.
Mm.
Na wanaendelea kupambana kuona kama wanaweza kushinda La Liga ambayo mpaka sasa wanafanya vizuri wakiwa top of the table.
Mm. Mm.
Wakipambana hivyo wakienda mara kadhaa, nadhani wanaweza kufanikiwa na kufika katika hatua fulani.
Mm.
Lakini jambo ambalo pia limekuwa la kuliangalia zaidi, unajua wakati inamalizika ile hatua ya standing kabla knockout, Liverpool ndo watu walikuwa most favorite, yani walikuwa ni timu ambayo most preferred kwenye kushinda UEFA msimu huu.
Mm. On fire. Mm. Mm. Mm.
Yeah, ukitaja Liverpool unajua
Tayari huyu bingwa mtarajia.
yani lazima ashinde ubingwa huyu jamaa.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kikiangalia tu mwenyewe unajua kabisa huyu jamaa lazima aende akatoa ubingwa.
Mm. Atachukua ubingwa.
Lakini alivyotolewa na PSG of course, na Real Madrid walianza vibaya pia msimu, wakalazimika kucheza knockout kabla ya kwenda hatua ya 16.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakajikuta wamepambana na wakashinda kwenye knockout, wakaenda kwenye hatua ya 16.
Mm.
Saizi wapo kwenye hatua ya robo finali.
Mm. Na Madrid wakifikaga ile stage huwa wanachachamaa hivi.
Yeah, of course, kwa watazama Real Madrid jinsi walivyo, kwa namna ambavyo ilivyo, upo uwezekano wa Real Madrid na FC Barcelona kucheza fainali.
Mm. Mm.
Yaani kama wataenda kila mtu akafika fainali kwenye upande wake, basi kuna uwezekano wa hizi timu mbili zikakutana pale Munich katika fainali ya UEFA Champions League.
Mm. Kukutana. UEFA Champions League. Mm.
Na miongoni mwa vitu ambavyo Lamine Yamal amevizungumza, ya wakati huu wao ndo wapo katika ubora mkubwa, wapo katika peak yao.
Mm.
Inanikumbusha mwaka 2015 wakati Barcelona wanashinda UEFA Champions League.
Mm.
Ile front 3 ilikuwa inaundwa na Brazil, sawa, ilikuwa inaundwa na Argentina, ilikuwa inaundwa na sasa ilikuwa tofauti ni kwamba kulikuwa na young talent wakati huo alikuwa Neymar, alafu kulikuwa na Lionel Messi ambaye alikuwa katika ubora mkubwa, lakini kulikuwa na Suarez ambaye yes, yeah, ambaye alikuwa ndo namba 9 wao, alikuwa katika ubora mwingine ambao watu walikuwa wanautamani.
Mm. Argentina. Mm. Uruguay. Mm. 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 Pamoja. Luis Suarez. Wote wa bara la Amerika Kusini. Ubora mkubwa sana.
Sasa angalia, Messi alikuwa made from La Masia, Neymar kutoka Brazil, alafu kulikuwa na striker mwisho nambari 9 ambaye ni Luis Suarez. The same same kwenye msimu huu, Lamine Yamal made from La Masia, alafu una Brazil ambaye ni Raphinha, una namba 9 ambaye ni Roberto Lewandowski.
Rafinha. Lewandowski.
Kwa hiyo unaona kabisa namna ambavyo yani kama marudio kile ambacho walikicreate na walishinda UEFA 2015.
Ni kama marudio.
Kwa sisi tunataka tuone kile ambacho kilitokea 2015 kinaweza kutokea this time around, ni kitu ambacho tunakisubiri. Lakini kwangu mimi Barcelona wakichanga karata zao nadhani wanaweza kufika katika hatua nzuri. Yeah.
Sawa, basi na kwa taarifa yetu tunafikia tamati ya Sports Recap kwa siku hii leo, ikiwa ni Machi 20 mwaka 2025. Shukrani nzima kwa timu nzima ya FGA TV ambao wao wamefanikisha kila kitu ambacho nakiona kinakaa sawa. Mimi naitwa Victor Lusega, nilikuwa na Kipo Benedicto ambaye amekutemea nondo nyingi kwelikweli za kimichezo ambazo umezipata kutokea hapa hapa FGA TV. Nikutakia wakati ulio mwema, lakini pia nikutakie siku iliyo njema. Bye bye.